Kutoka Spain, Real Madrid, La Liga.
No, mimi asubuhi nilikuwa na Priska hapa. Umeelewa? Tulikuwa tunajaribu kuangalia tathmini pana ya Simba. Mimi siwezi kueuka na matokeo ya Simba waliyopata msimu huu na kuyafanya watoke kwenye mstari. Umeelewa? Mimi sio muumini ambaye ninaamini kwamba natakiwa mimi all the time nipate. Umeelewa? Kwa kupata kwenye sehemu ambayo kuna na wengine natakiwa apate hapo hapo. Ukikosa, then you need to appreciate yule aliyepata. Then wewe ujipange ili uweze kuchukua next time. Sio?
Ndio.
Kwa hiyo to me kwa Simba kutokuperform itakiwa afanye tathmini kubwa ya kuangalia ni wapi ambapo walijikwaa. Mimi sioni kama kocha ni shida. Umeelewa eh? Kama ulimsikia Pawasa mwanzoni alieleza vizuri kwamba ukiangalia Simba ambayo imechukua mataji manne, si ndio?
Alieleza
Mataji manne ya ligi, misimu minne mfululizo.
Misimu minne mfululizo.
Wachezaji mimi nataka katika hiyo, yani katika miaka minne hiyo misimu minne, idadi ya mashindano ambayo Simba imeshiriki, si ndio? Unaweza ukafanya mimi naangalia wachezaji ambao wamecontribute kwa kiasi kikubwa.
Sawa.
Aishi, Kapombe, Shaba, si ndio?
Kwa misimu yote minne alikuwepo Kapombe.
Wa Sergi, si ndio eh? Onyango akaja Onyango baadaye, of course Nyoni alikuwepo, umeelewa?
Nyoni.
Nyoni, Onyango, ukija Mkude, si ndio?
Boko.
Chama, Boko, Kagere, si ndio?
Chama Boko.
ya Shabalala.
Mzamiru, Shabana nishamtaja, si ndio eh?
Shamtaja. Dilunga.
Dirunga, wapo wengine ambao walikuwa wanaingia na kutoka, si ndio? Lakini mostly hawa, umeelewa? Umenisoma? Ni hawa wa kila siku.
Ndio ambao wametwanga karibu hiyo misimu yote hiyo minne.
Ukiangalia wametwanga misimu yote hii.
Yaani ya mafanikio yote yaliyopakana ndani ya misimu minne wao walianza nayo na mpaka sasa hivi ngoma kama watu kama kuna watu walikuwa wanaingia wanatoka.
Wapo. Wakawa wanaingia wengine na kutoka. Lakini ukiangalia kwamba asilimia kubwa ya kikosi cha Simba ni kama kilikuwa kimefika kwenye piki. Na kwenye maisha wanasema unaenda unafika kwenye kilele, changamoto inabaki kwenye kumaintain ile hali ya kubaki pale. Ndio Simba walipofika hapa, wamefika kwenye top, si ndio? Kwa hiyo challenge ilikuwa ni kumaintain ile status. Sasa namna kumaintain hiyo sasa ndo walitakiwa wameshaiona mbali, si ndio? Ili waweze kuona wanafanyaje. Lakini kingine, Rwambano, mimi siwezi kujaji Simba kwamba imefanya vibaya kwa kukosa, kwa kushindwa kuchukua vikombe. Bado still, kwa sababu wame kwenye mashindano yote ambayo wameshiriki na wakamaliza msimu kwa sifa, si ndio? Ni mashindano ambayo kwa mfano kwenye ligi mpaka sasa hivi nafikiri wanashika nafasi ya pili. Kwenye kombe la shirikisho, sio? Mara mbili wamewatoa Yanga, walimpiga Yanga nusu finali goli 4, wakaenda finali wakachukua, si ndio? Alafu mwaka jana finali wakampiga Yanga pia wakachukua ndoo. This time around nusu finali wamepigwa na Yanga, si ndio? Kwenye continental football hawakuingia kwenye makundi kwenye CAF Champions League, lakini wakafanikiwa
Kwenda Confederation.
kwenda kwenye makundi kwenye Confederation. Still bado walifika mahali ambapo tukizungumzia mafanikio kwenye ngaza kwenye kimataifa walifika kwenye level ile ile. Kwa the difference ni nyumbani ambapo Yanga ambaye ni Asim naye alikuwa amejipanga na amekosa mataji kwa miaka yote minne hiyo, si ndio? Ameweza naye ku pull up socks zake, amechukua ubingwa. Kwa hiyo to me nafikiri Simba itakiwa wawape ile guard of honor, si ndio? Tungeona press za kuwapongeza Yanga, si ndio?
Na kukubali kwamba msimu huu walikuja vizuri, wamedeserve kuchukua ubingwa. Then sisi tunajipanga kivingine, si ndio? Lakini ukiwa umetoka kupigwa, unafukuza kocha, mnaanza tunaanza kuona kwenye maneno yanaanza, mnaanza kusutana.
Kuna watu wanaanza media tour.
Watu mnaanza umeelewa nachokwambia?
Mnatawanyika kutoka ndani mle media tour. Huyu anaongelea chombo cha habari cha huyu, huyu anaongelea huku.
Huku umeelewa?
Zimeanza media tour Simba.
Umeelewa? Kwangu mimi sio, I make sense hata kidogo. Kwanza ni inaonekana ni ubinafsi. Umeelewa? Na ukiwa mbinafsi kiasi hicho cha yaani usipoweza kutathmini mazuri au bora wa wenzio na kuyaona ambayo wewe yakufanye yakupe changamoto nayo uweze kujifunza kwa mafanikio ya wenzio, ukahisi kwamba wewe ndo nastahili na mwenzio kabahatisha mwenzio astahili, kwenye maisha huwezi kupiga hatua. Kwa hiyo mimi ndo hiyo ndo mtazamo wangu mimi, umeelewa? Kwa hiyo walitakiwa wao walijiregroup vizuri, lakini wakitoka namna hii wana expose mapungufu mengine sasa ambayo yawezekana ndo yamewapelekea kwa yalikuwepo, sisi hatukujua kwamba hakuna unit kwenye board, hakuna, wamegawanyika, si ndio?
Ndio hivyo. Si kesho tuna
Kwenye utawala kwa, hii, tunasemaje hii secretariat, si ndio? Hawako pamoja, yani kwa maana ya CEO na watu wake na pia na wachezaji hawako pamoja. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo wanatakiwa kukaa chini na kulifanyia kazi na kuliweka sawa, kuliko sasa hivi kuanza kufukuza kocha alafu watakuja tena watatupa orodha ya wachezaji wanaowaacha ili kupunguza pressure ambayo sidhani kama hiyo pressure ipo.
Hiyo na kingine nilichoangalia mambo ya media tour. Si kama kuna mjumbe wote wa bodi anataka kuja kufanya media tour kesho, tunamkaribisha hapa aje atueleze tu nini kinachoendelea.